Star TV habari.
Vitu hivi katika mbinu za uzimaji moto vinaenda kufanya mbinu inayoitwa smothering, yani vinaenda vinafunika.
Hii ni elimu ambayo inatolewa hapa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya katika ofisi za PSSSF kanda ya Mbeya. Walengwa hapa ni watumishi wa PSSSF kanda ya Mbeya na wanapatiwa elimu hii ya namna ya kujikinga, kuwakinga, kujiokoa na kuokoa wengine yanapotokea majanga mbalimbali. Walimu hapa ni Staff Sergeant Athmani Lwasley ambaye ni mkuu wa mafunzo wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya akishirikiana na Koplo Esther Kinyaga ambaye ni afisa habari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya.
Na vizimia moto ni hiki kimoja, isipokuwa chemical iliyopo ndani ndio zinatofautiana.
Wanatoa mafunzo haya kwa nadharia na vitendo, lengo likiwa ni kuwasaidia watumishi hawa wa PSSSF kutambua namna gani wanaweza kujiokoa na kuokoa wengine wanapopata majanga mbalimbali, lakini zaidi ni kujikinga na majanga ili yasitokee. Kubwa zaidi, matumizi ya namba dharura ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, yaani 114.
Habari. Samahani, tupo darasani kwenye darasa la zimamoto.
Baada ya mafunzo haya ya nadharia, walimu kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya na watumishi wa PSSSF kanda ya Mbeya wanaelekea kwenye elimu kwa vitendo.
Sogea tu mpaka hapa, mita moja, mita moja, mita moja. Press. Press. Sweep. Sogea, sogea. Haupigi kwenye besi.
Umemaliza yote sasa.
Hamiji. Yaani hamiji. Sasa mbona ndo
Upo
moto umeisha, ubakia moshi.
Kidogo.
Hii ukisha press hivi. Shika hapa.
Joka kwa kule vota. Joka kwa kule vota.
Twende. Hapo.
Hapo ndio wenyewe sasa.
Kwa hiyo tukio la moto likitokea kama pale, wewe sehemu zako za kushika ni hizi. Mikono yako hii lazima uifiche nyuma hivi. Usishike hivi wakati unaenda kuzima, kwa sababu ukienda kuzima hivi huku sikuko wazi, utaungua. Kwa hiyo lazima ufanye nini? Kuna hii mikanda lazima ufanye nini? Ushike nyuma hivi. Kwa hiyo ukishika nyuma pale unaenda unafanya nini? Unazima. Kwa hiyo njoo nayo. Njoo nayo. Njoo nayo. Njoo nayo. Safi.
Baada ya elimu hii kwa vitendo, nimezungumza na Waziri Abdalla Morris ambaye ni afisa utumishi mkuu kutoka makao makuu ya mfuko wa PSSSF Dodoma, ambaye anaeleza dhima ya kualika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika ofisi za PSSSF kanda ya Mbeya kutoa elimu.
PSSSF kawaida yetu kila mwaka tunapopata nafasi huwa tunatoa mafunzo ya kujikinga na majanga hasa ya moto. Na tunapofanya mafunzo haya huwa tunawashirikisha wenzetu wa Jeshi la Zimamoto. Kwa hiyo kwa mwaka huu PSSSF makao makuu tumeshafanya mafunzo haya tukishirikiana na Zimamoto makao makuu, lakini ikabidi turudi na kwa wenzetu wa kanda, kwa maana ya kanda za Mbeya, Arusha na kanda zingine. Lengo likiwa ni kuwaelekeza wenzetu kupata mafunzo haya kupitia Jeshi la Zimamoto. Na tumeshirikiana na Jeshi la Zimamoto, tumefanya mafunzo kwa vitendo, lakini tumefanya pia na theory. Kwa tumefanya theory mwanzo, watu wamejifundisha, watumishi wameuliza maswali, na baada ya hapo tumeenda kwenye zoezi zima la uzimaji wa moto. Na kila mshiriki ameshiriki kwenye zoezi la kuzima moto. Kwa hiyo watumishi wote 15 wa kanda ya Mbeya wameshiriki kwenye zoezi la uzimaji moto. Lakini lengo letu kubwa ni nini? Kwanza sisi tunahudumia wananchi. Lakini wananchi tunaowahudumia wengi ni watumishi wa umma ambao wako kazini na wengine tayari wameshastaafu. Kwa hiyo kama tunawahudumia wananchi, kuna wakati wanakuja maofisini kwetu na humu tunakaa kama pool wakati mwingine. Sasa tukiwa kama pool, wale wengine ni wazee.
Wakija yakitokea majanga, tunataka tujifunze namna gani tunaweza tukawasaidia kuwaokoa wale tunaowahudumia. Kwa ndio maana tunashirikiana na Jeshi la Zimamoto kuelekea kila wakati kuwakumbusha watumishi na kuwaelekeza namna ya kujikinga na majanga kwa ajili ya sisi wenyewe kama watumishi, kwa ajili ya rasilimali watu, lakini pia na kwa wenzetu ambao ni wastaafu au wateja wetu.
Staff Sergeant Asmani Luwasilei ni mkuu wa mafunzo wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya, na hapa anaeleza mambo ambayo wamewafundisha watumishi wa PSSSF kanda ya Mbeya.
Leo hii tulikuwa tuna mafunzo katika mfuko wa hifadhi ya taifa ya serikali wa PSSSF, ambapo tulikuwa tunafanya fire training awareness na tumeweza kukutana na wafanyakazi wa hapa na kujifunza mambo mbalimbali ya kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto. Mambo mengi tumejifunza sababu ambazo zinasababisha mioto kuweza kutokea, watu wanasababisha vipi, ajali za barabarani zinasababisha vipi, watu katika mitaa maokozi wanatakiwa wachukue tahadhari gani hasa kwa kipindi hichi cha mvua hizi za El Nino, nao tumejaribu kulizungumzia hapa kwa wafanyakazi. Na mwisho kabisa tumewafundisha matumizi sahihi ya vifaa vya kuzimia moto majumbani pamoja na eneo lao la ofisini, na pia umuhimu wa matumizi ya namba ya dharura 114. Kwa kweli darasa lilikuwa zuri, wamelielewa na wamefanya kwa vitendo na ufanisi wao umekuwa ni mzuri zaidi, na wametupongeza Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, na wametupa mawazo ya aina mbalimbali katika kuzidi kuikuza hii elimu iweze kufika mbali zaidi. Kwa mawazo yao nao tumeyachukua na tutawafuata zaidi yao kwa ajili ya sapota zaidi kwenye baadhi ya vitu ambavyo vitakuwa vya msingi kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa hiyo hayo ndio kiufupi mambo ambayo tumeyafanya hapa.
Koplo Esther Kinyaga ambaye ni afisa habari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya anaeleza namna mafunzo hayo yalivyopokelewa na watumishi hao.
Kama ilivyo kawaida yetu, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tuna desturi ya kutoa elimu maeneo mbalimbali, lakini leo tumekuja katika ofisi za PSSSF. Lengo ni kutoa elimu ya kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto. Tumetoa elimu kwa wafanyakazi hawa, tumesoma kwa theory na baadaye tumeenda kufanya kwa vitendo. Kwa kifupi, darasa lilikuwa ni zuri na wamelielewa vizuri sana.
Mimi ni Anthony Komba na hii ni Big Star TV.
Big Star TV habari.